Ya soko kule Busia, kuna mambo ingine tunasukumana. We must change this country. Hii nchi lazima tuibadilishe, na haiwezi kubadilishwa na fitina ama na ukabila ama na chuki. Itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo, and that is our focus, and we must deliver this country where we all want it to be. Tuko pamoja jameni? Na ndio mumeona tumeunganisha serikali ya broad based, because that is what we need. Consensus kubwa ya viongozi wengi, wananchi wengi, ndio tuweze kutekeleza mipango na miradi ya maendeleo, tubadilishe Kenya, Kenya iwe ni nchi ambayo tunaweza kujivunia sote. And that is how we are going to work together. Wale wanajaribu kutugawa, wale wanaendesha chuki, wale wanaendesha ukabila, hawa watashindwa asubuhi na mapema. They will go nowhere in this country. They have no chance in Kenya because this country is a country that believes in unity. Na sote tutatembea namna hiyo. Tumekubaliana watu wa Kakamega? Waulile? Eh? Kabisa. Hebu nione wale wanasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee. Na mimi nitafanya kazi na hawa viongozi wenu wote. Mimi nashukuru gavana wenu Fernandes kwa ushirikiano ambao wameweka. Nashukuru wabunge wote wa hapa Kakamega kwa ushirikiano wao. Seneta wenu Bwana Boni Khalwale ndio kiongozi mkubwa wa huko bunge. Sasa wewe Boni, sasa sijui nitakuambia nini. Sasa wewe ndio kiongozi wa UDA. Alafu unakuja hapa unajaribu kuuliza maswali. Sasa wewe ndio utauliza ama wananchi watauliza? You are supposed to know. Wewe wacha hizo. Ama namna gani? Si ndio? Si huyu ni kiongozi? Sasa chief whip ya serikali Kenya mzima ndio huyu. Anatembea na jike alafu sasa hii dunia iko na maneno yake, lakini sawa tu. Tuendelee namna hiyo. Si ndio? So tuendelee namna hiyo. Otherwise, ndugu zetu, sasa wapi, nimeambiwa ya kwamba kama wewe sasa uko na account KCB, kuna watu wako na account ya KCB hapa, wale wakulima, ukicheck saa hii kwa benki yako pesa ya bonus tayari imeingia saa hii. Pangeko, jipange, jipange, jipange. Alafu ile kampuni ile, wale wako na accounts kwa nini ingine cooperative nini nini, by this afternoon pesa itakuwa imeingia kwa account yako. Kila mtu atalala na pesa yake nyumbani. Tumeelewana?